Kiutume. Reverend ni administration, lakini katika anga za rohoni ana neema ya utume, na ndio unaona anatembea na mitume, si ni kweli? So tunashukuru Mungu sana, na ninaamini hii mkutano watu wataponywa, watu watakombolewa, nira zitavunjika, kutakuwa na upashiko na viwango vitainuka. Sijui kama uko tayari kwa kiwango kipya, neema mpya, majira mapya, malango mapya kufunguka katika jina la Yesu. Zaidi nilipokuwa ninaombea kanisa hili, kanisa hili Mungu anawapatia kitu inaitwa territorial dominion. Neema, mamlaka na uwezo wa kumiliki maeneo. Hallelujah. Territorial dominion. Na Mungu ako katika shughuli za kwenda akipanda katika maeneo watumishi, watu ambao hawatakuwa tu watu wa kawaida, watakuwa watu wa kubadilisha mitindo, tabia na vile watu wamezoea. Hiyo mazoea tunaivunja na tunaenda kuinua kanisa ambalo ni la territory. Welcome to the Territorial Dominion Church. Kanisa ambalo linamiliki maeneo. Sema amina. Basi kwa dakika zile kidogo nimepewa, ningetaka nilete hekima kidogo ambaye nitaanza naye, very important, ya maana sana. Vitu zile huwa unapokea ukiwa chini ya your spiritual father. Vitu zile unapokea ukiwa chini ya baba yako wa kiroho. Ni nini unapokea ukiwa chini ya baba yako? Na ni nini unapotezanga ukiwa pia chini ya baba wa kiroho kama hujui kukaa na yeye? Nianze na hiyo ujumbe, maana watu wengi wamepoteza vitu nyingi kwa vile walikaa na wachungaji wao na vile walitembea na wao. Na watu wengi unaona wakubwa wakubwa walipokea mafuta mengi na makubwa wakitembea na baba zao wa kiroho. Na ninaamini nitasaidia mtu katika nyumba hii. Sema amen. Na tutaendelea hivyo, maana ni wiki ya upashiko. Na tulipokuwa tunaongea na mtumishi wa Bwana, tukasema hii conference ikuwe ni ya impartation, ya kupokezwa na kupashikwa vitu za kiroho. Na tukatafuta hiyo scripture inaitwa Romans 1 verse 11. Inasema, ninatamani kuwaona, I long to see you. Natamani niwaone tu, alafu niwagawie vitu vya kiroho. Kwa hivyo kazi ya mababa ni kugawia watu vitu. Na hivyo tumeingia hapa, kuna vitu tutawaachia. Hiyo version tumewekewa ni nzuri, inasema that I may share spiritual blessing. Niwapatie kitu inaitwa baraka za rohoni. Hallelujah. That you that will help you grow strong in the Lord. Vitu ambazo zitawasaidia kuwa na nguvu. Hata shetani akijaribu kukuangusha na kukuleta chini, anakuta you are too strong. Hallelujah. Na hizo vitu mtu hupokea akiwa chini ya nani? Ya wazazi wake wa kiroho. Na ndio nimekuja kufundisha, ndio ukikaa na mchungaji usikae kama mtu ambaye anakimbia bila kujua ni nini anataka kupokea. Ujue ni vitu gani utapokea na ni vitu gani unahitaji. Na nitaenda kwa 1 Timothy chapter 1 and verse number 1. 1 Timothy 1 and verse number 1. Biblia inasema 1 Timothy chapter 1 verse 1. This letter is from Paul. Hii barua inatoka kwa Paulo, an apostle of Jesus Christ, appointed by the command of God our Savior and Jesus Christ our hope. Verse number 2, Biblia inasema it is written to who? To Timothy, my true child in the faith. Na hii barua ninaandikia mwanangu katika imani. Ask your neighbor, who is your father? Hebu uliza mnio mwingine, baba yako ni nani? Na wewe ni mwana wa nani? Tuongee tafadhali. Na ukiona mtu haongei, uhame kiti, utafute ya mtu anaongea. Muulize baba yako ni nani na wewe ni mwana wa nani? Na hiyo ninakupea dakika moja uulize mtu na akujibu, maana hiyo ni kitu unafaa kujibu hapa hapa. Katika roho wewe ni mtoto wa nani? Katika imani wewe ni mtoto wa nani? Haleluya. Na wewe ni mwana wa nani katika roho? Anasema hii barua ninaandikia mwanangu wa kweli.
Number 2, uliza jirani, are you a true child? Wewe ni mtoto wa kweli ama ni fake? Ongea na mtu muulize, wewe ni mtoto fake ama wewe ni mtoto wa kweli? Fake ni badia, badia. Maana tuna watoto wengine ambao sio true. Huyu anasema ninaandikia mtoto wa kweli. Amen. Na ningetamani uwe mtoto wa kweli kwa nyumba ya Bwana. Sema tu amen. Amen haijawahi haribikia mtu. Nasema uwe mtoto wa kweli. Hallelujah. So Timothy ni mtoto wa kweli wa nani? Wa Paulo. Hallelujah. Na hapa ninajua kuna watoto wa kweli wa mtumishi wa Bwana. Kunao? Mko area? Hebu inueni mikono niwaone watoto wa kweli, watoto wa kweli. Aya, kwani karibu wote ni watoto wa kweli. Wengine wanainua half, wengine wanainua kanusu. Nasema watoto wa kweli hawajifichangi. Watoto wa kweli wanapenda baba yao. Watoto wa kweli wanajivunia baba yao. Mtoto ambaye si wa kweli utamjua, maana atakuwa anasengenya baba yake. Atakuwa anapiga baba yake chini chini. Huyo sio mtoto wa kweli. Mtoto wa kweli anapenda mafundisho ya baba yake. Mtoto wa kweli anatii amri za baba yake. Mtoto wa kweli anatii maagizo ya baba yake. So Paul anasema mtoto huyu ninaandikia ni wa kweli. Na kwa hivyo huyu mtoto nikimtakia vitu zile baba hutakia mtoto zitaenda. Lakini kama sio mtoto wa kweli, hata umtakie haziedangi. Kunakuwa na blockage, they can't go. Unajaribu kumwambia utainuka, lakini ndani yake si mtoto wa kweli. Hebu niwaulize jirani, watu wa Mungu. Si nyinyi mmezaliwa mahali nyumbani? Si kuna mama aliyekuzaa na baba aliyekuzaa? Unaweza hamia kwa jirani maana ni tajiri. Uache kwenu, ukane kwenu kwa sababu kuna umaskini. Si unajivunia kwenu? Hata kama hakuna choo nzuri, si unakaa tu hapo. Naongea na mtu kwa ibada hii. Sasa mtoto wa kweli ukimtakia vitu vya kiroho huwa zinakimbia. Lakini kama mwana hajazalika katika imani, hata umwekee mikono useme pokea hapo, okay? Maana katika roho hakuna barabara. So Apostle Paul anaombea mtoto wa kweli, anasema kwa Timotheo, mwanangu halisi katika imani. Apostle, mtumishi wa Mungu, nimekuja na ujumbe moja. Mungu akuinulie wana wa kweli. Maana kitu ile hufanya madhabahu kama hii kuwe territorial, dominating church ni wale wana umeinua. Na Biblia inasema hekima ya baba itajulikana na wale watoto wameinua. So ombi moja kila mtumishi anafaa kuombewa ni Mungu niinulie wana wa kweli. Ndio zile baraka ziko juu yako. Huwezi kupea urithi watu wa barabara na majirani. Urithi ni wa nani? Ni wa watoto. Hata ukipewa mabilioni yote ni ya mtoto ambaye anakufuata hapa nyuma. So baraka ile kubwa ni baraka ya mtoto. Na kupata mtoto halisi hapa duniani ni baraka kubwa. Sana sana mtoto wa kiroho, maana wengi tuko nao ni fake, ni badia, ni watu wale wanaitwa pretenders. Ukiona mtoto anapiga piga watu huku chini, anapiga baba yao, anasengenya kama sasa ni mke wa pastor, anasengenya mama yetu chini chini, huyo sasa sio mtoto, huyo ni mgeni. Ni mgeni. Huyo sio mtu ambaye atapokea urithi. So naongea na mtoto halisi, na ninaomba, ni Paulo anasema huyu mtoto rahisi halisi, kuna vitu nataka nimuombee. Namba ya kwanza, na iwe kwako neema. Kwa hivyo kitu ya kwanza unapokea chini ya baba wa kiroho ni grace. Grace. Hebu ongea usema neema. Kitu cha kwanza unapokea ni neema. Neema. So tunapofuata wazazi wa kiroho, hatuwafuati hivyo tu, tunawafuata watupokeze kitu cha kwanza kinaitwa neema. Na neema ni uwezo wa kibingu unaowezesha mtu kufanya mambo makubwa without struggle. Unakuta kuna vitu mtu huyu anafanya hazina kung'eng'ana. Yaani amepokea neema. Na ndio Apostle Paul anasema, maana Apostle Paul anatambua neema aliyokuwa nayo.
Ukiangalia, nitarudi kwa hiyo scripture maana ndio scripture yangu leo. 1 Corinthians 15 and verse number 10. Apostle Paul anasema, I am what I am. Unaweza nipatia tu kwa Kiswahili, maana nataka tu kutumia Kiswahili. Inasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Ni neema imenitengeneza. Huyu ni Apostle Paul. Na kupitia hii neema ile Mungu aliweka juu yangu, na neema yake iliyokuwa kwangu ilikuwa si bure, bali nilizidi sana kufanya kazi kupita watu wote. Yaani ile neema nilipata ilifanya nifanye kazi kuliko watu wote. Na kuombea katika jina la Yesu, pokea neema upite wote. Neema huwa inakupanda. You see, kama ningekuwa natumia Kizungu inasema the grace that was bestowed upon me. Hiyo jina bestowing inamaanisha that was conferred upon me. I was given right. Nilipewa haki ya kufanya kazi kuliko watu wote. So neema katika anga za rohoni hukupatia haki ya kuwa ya kwamba huyu amepewa neema eneo hili, and the devil can do nothing about it. Kitu ile amepewa hakuna mtu anaweza mpinga. Ni neema. Na so chini ya mababa, kitu ya kwanza tunapokea ni neema. Ningekuombea upewe neema. Wengine tuna struggle kwa sababu hatujapokea neema. Ninaomba upate neema itakayokuinua ufanye mambo kuliko watu wote. Neema ikupatie haki ya kupita. Hata kama kwenu kumewekwa mipaka ya kwamba huku watu hawapitangi hapa, nasema pokea neema chini ya mavuli ya baba, chini ya mavuli ya mchungaji wako, neema ya kukupitisha. Hautasimamishwa na wachawi, hautasimamishwa na waganga waseme huwezi pita, utawatakuta ulipita. Si kwa sababu ya kitu kingine. You are a person under authority. Wewe ni mtu aliye chini ya mamlaka, na kwa hivyo unaweza kuamurisha mambo. Haleluya! Pokeeni neema, kanisa la Kilifi. Nasema pokeeni neema, Kingdom Embassy, neema ya kufanya mambo katika jina la Yesu. Wale Mungu anainua kama wachungaji wako na vipawa. Vipawa huwa zinapiganwa nazo na mapepo, lakini unahitaji kukaa chini ya mamlaka, upewe neema, upite kupita bila kusimamishwa. Wale mumepewa vipawa vya uimbaji, under fathers, chini ya mababa, chini ya wazazi, huwa unapewa neema, unaanza kuinuka, hautakatwa. Wale mumeitwa katika biashara na ni Mungu ameweka hiyo neema juu yako, uwe katika marketplace. Pokeeni neema, hamutakatwa kwa biashara, utasonga bila kupingwa. Kumbe ni neema inafanya kazi. Apostle Paul akasema, walakini sio mimi nilikuwa nafanya haya yote, ila ni neema iliyowekwa juu yangu. Not me, it is not me. He said, yet not I, but the grace of God. Wala sio mimi. Akakaa kama anaondoka akasema, ukiona ninafanya kazi kubwa, sio mimi ninafanya, ni neema ambaye Mungu ameweka juu yangu, aliyenipatia ndio inafanya kazi hii. Ninaomba ufanye kazi ya neema. Kazi ya neema huchangaza watu. Yaani hawa watu wanainuka namna gani? Wengine wanashindwa, lakini huyu anaendelea kuinuka. Can I declare that will be your story? Nasema hiyo ndio itakuwa story yako. Ati wengine wanafunga biashara, wewe unafungua ingine. Look at your amen. Wengine wanalemewa, wengine ndoa zao zinavunjika, lakini yako inapata utukufu. Pokeeni neema. Nasema hatutashindwa, tuna neema. We have the grace of God. Tuna neema inatupatia backup. Pokeeni neema. Wengine wanashindwa kujenga kanisa, si ndio tunapanua. Hey, kumbe ni neema. Wengine wanashindwa kufungua branches, sisi tumeenda Mombasa na tutaenda Malindi na tutafungua Nairobi na tutafungua mpaka Kisumu. Luka ndio inasema ni neema. Si Mungu atuinulie wana wa neema, sio wana ambao wanakaa kama ni kung'eng'ana. Receive the grace. Mtu aliye na neema huonekana. Nasema na kuombea katika mkutano wa kwanza, pokeeni neema. Nasema pokeeni neema. Kuna watoaji Mungu huinua madhabahuni ambao sio tu watoaji, they are partners And sponsors wamepandwa na wamepewa neema. Kwao kutoa milioni hata 10 kwa kazi ya Mungu si kitu ya kung'eng'ana. Wachana hao wanang'eng'ana kutoa hata 50, hata 100 karibu anguke kifafa akitoa, na ni 100 anatoa, lakini karibu anguke kifafa akitoa, ama hata 500 karibu imutingize kutoa, maana hana neema. Ukipewa neema hata ukujangi kutoa hapa, unakuta pasta kwa ofisi, unamwambia niko na milioni 1 ya hii kazi, maana sio kitu ninafanya, sifanyi nionekane, ni mapando ya neema. Mimi ni mtu wa neema. Nasema pokea neema. Tupate waimbaji wa neema. Akikamata vyombo hizi, unaona huyu sio yule wanang'eng'ana, sio wale wanatoa sauti ni kama ni kuitoa, wanaiforce. Huyu amepewa kibali. Kuna anga ya Mungu juu yake. Bwana akuinulie wachungaji hapa, ukiwatuma mahali wanalipuka, maana ni watoto waliopokea neema, sio watoto wa visirani, ni watoto waliozaliwa chini ya mababa wakapokea neema. Na kuombea katika jina la Yesu, pokea neema katika eneo la mwito, pokea neema. Nasema katika eneo la mwito, pokea neema katika jina la Yesu. Somebody shout hallelujah. Naomba Mungu ainue watu hapa, tukikuangalia tuseme kweli neema ya Mungu iko juu yake. Nasema katika eneo lako hautatumika kwa kusukumwa, ni kitu inabubujika, ni mto unatoka ndani. Umepewa neema, si kung'eng'ana tena, si kusukumwa tena. I have the grace. Hallelujah. Naomba nikiwa ni siku yangu ya kwanza kukanyanga kwa hii madhabahu, pokeeni neema katika wito, pokea neema. Nasema katika huduma, pokea neema. Ndio Mungu alikuleta chini ya mchungaji, ndio upokee neema, ndio upokee neema ya kufanya kile alitaka ufanye, na wewe hautakatwa. Inua mikono, sema mimi sitakatwa, mimi sitaondolewa. Haya, nasema sitaondolewa. Mimi ni mtu anaheshimu mamlaka, mimi ni mtu ako chini ya mamlaka, na sitaondolewa na sitakatwa katika jina la Yesu. Hey, can you declare? Mimi si wale wanaoondolewa, mimi si wale wanakatwa, wanaondolewa kwa mchungaji waliopewa na Bwana. Mimi ni wale wanaopandwa na Mungu na mafuta ya Bwana na neema ya Mungu iko juu ya maisha yangu. Somebody say amen. Hallelujah. Ukiangalia Yesu vile aliongea, Yesu alikuwa anaongea mambo mazito, maana alikuwa chini ya mamlaka ya baba yake. In fact, pepo zingine hata hufai kuziambia ati nakukemea sijui nini. Zingine unaziambianga I am under authority. Check my authority and then disappear. Ndio Yesu anakuleta chini. Maana katika ulimwengu wa roho watu wengi wa kanisani hawajui ulimwengu wa roho vile unakaa. Ulimwengu wa roho ni mahali pa protocols. Kuna protocol, sijui Kiswahili protocol inaitwa nini? Ati nini? Ni mipangilio. Wewe nenda mtafute ni mipangilio. Okay, haya mipangilio. Protocols ni mipangilio ya kwamba vitu zingine wanauliza huyo ananikemea ako chini ya nani? Yesu aliongea kwenye John chapter 8 verse 49. I know you know vile inasema. Vile unaniangalia lazima ujue vile inasema. John 8:49. Yesu akasema hivi, nipatie scripture haraka, najua mwenye ako hapo ni mtu wa mbio mbio. Look at this. Biblia inasemaje? John 8:49 inasema, hebu soma pamoja na mimi. Yesu akajibu, mimi sina pepo. Aha, ati mimi nafanya nini? Sina nini? Geukia mtu mwambie, na mimi sina pepo, mimi sina pepo. Mimi namheshimu baba yangu, namheshimu, sina pepo. Ongea na mtu mwambie, mimi sina pepo, naheshimu mafuta, naheshimu baba, naheshimu mchungaji wa. Geukia watu wawili, hata wale unaona hawana smile, waambie mimi ukiniona kutoka saa hii ujue sina mapepo, sisengenyangi mchungaji, sipiganangi na watumishi wa Bwana. Ninataka nipokee neema. Ninamheshimu ndio neema ishuke, ninamheshimu ndio mafuta ishuke. Hey! Akasema, alikuwa anaongea na Mafarisayo, akasema walakini na nyinyi Mwanivunjia heshima yangu. Ni Yesu alikuwa anasema hamuniheshimu, walakini mimi nashukuru Mungu ni Yesu. Sina pepo, na mheshimu baba yangu kwa sababu nataka neema, neema iendelee kutiririka. Naomba uketi dakika moja. God is in this place. Leo nimekuja kuwasalimu, jioni tunaanza mkutano. Nasema hii ni salamu ya apostle. Jioni tunaanza nini? Mkutano unaanza vizuri, revive. Lazima tufukuze mapepo yote ya kutoheshimu manabii wa Mungu. Ni mapepo. Kanisa hii hatutakubali mtu wa masengenyo aelekee mchungaji wetu. Tutamwambia shut up. We don't have a demon. Hapa hatuna pepo, tunaheshimu nabii wa Bwana. Kanisa hili la Kingdom Embassy halina mapepo, linaheshimu nabii wa Bwana, linaheshimu mafuta ya Bwana. Haleluya! So ukiona mtu anasengenya pastor ni kumaanisha ako na nini? Ukiona mtu anasengenya mke wa mchungaji ako na nini? Wewe ndio unajibu, naomba ujibu kulingana na si ni kweli, sina nini? Mimi namheshimu baba yangu. So unapoheshimu baba, kitu cha kwanza Apostle Paulo akasema ni neema unapewa. 1 Timothy chapter 1 verse 2 akasema unapewa neema. First Timothy chapter 1 verse 1 verse 2. Thank you, verse 2. Look at this. Anasema namba ya kwanza, mwanangu halisi, pokea neema. Namba 2, mwanangu halisi. Kitu ya pili unapokea ni rehema, mercy. Unaandika mercy, rehema. Nitakwambia kwa nini unahitaji rehema. Mara nyingi ukiona mtu ametumiwa mchungaji ni kwa sababu anahitaji rehema. Hapa hatuwezi kukosa mtu hapa kwa ibada hii aliyepokea miba alafu akaitoa. Kwa hivyo kwa maisha yake kuna judgment. Anapokuja kwa mchungaji asubmit kwa mamlaka, kitu moja anapokea ni mercy. Mchungaji wako amesimamishwa mahali na Mungu, anaweza kukuombea rehema na uzipate. Aseme huyu Mungu ni kama siku moja, kuna mzee mmoja ananipenda kule kanisani mwetu. Wakati corona ilikuja, ilivamia watu kadhaa kanisani mwetu na ikawavamia na nguvu. Ikavamia mzee mmoja anatumika kama huyu mzee nimeona hapa. By the way, mnafanana, mnafaa kujuana na huyo mzee. Hata anatumika tu kama wewe. Hey, ni kama mlizaliwa tu mahali pamoja, nitachunguza. Yule mzee anatumika hivyo unatumika. Corona ikamulalia. Akaenda kwa machine, oxygen. Alipoenda kwa oxygen, nikaulizia report, nikauliza huko aje, nikaambiwa na yule aliyenenda kumwangalia mke wake, akaniambia sio kuzuri, oxygen ya mzee imeanguka, imeshuka iko 50, na wanasema mapafu yake imeshindwa kufanya kazi. So mzee hayuko kwa hali nzuri. Neno hili likanikujia ya kwamba chini ya mababa tunafaa kusema mercy, huruma na iwe juu ya huyu mtu. Yule mzee jioni moja nikiwa nimekaa hapo nyumbani, nikainuka, nikatoka nje, nikaacha watoto na mke na watu wengine walikuwa kwa nyumba huko nyumbani, nikaenda nje. Pale nje nikaanza kusema, fulani wa fulani, ninakuombea huruma, maana chini ya mamlaka unafaa kupokea rehema. He, yule mzee nikaomba, nikaomba, nikasikia sipenyi kwa anga za rohoni. Nikaendelea kuomba, nikasikia finally nimepenya. Nilipopenya nilisikia kitu imetoka kwangu, nikasikia imeenda. Na nikasema, nikarudi kwa nyumba nikaambia mke wangu, fulani amepona. Fulani amepona. Following day wakikuja kuangalia oxygen iko 95. Isharudi juu. Hey, hata anasema hii sijui mmeniweka kwa nini mipira zote ameweka chini. Anasema mimi niko sawa, kupima iko. Anasema usiku ni kulifanyika nini? Nilisikia kitu imeniingia nikapona. Inaitwa mercy. Usiku mwingine mshirika mwingine akavamiwa na shetani. Akagonjeka. Oxygen nayo ikashuka, akapelekwa ICU. Akiwa pale anakaa kwa mfereji. Nikiwa kumkesha, naonaga mkifanya mkesha hapa Tuesday. Now I follow those keshas.
Naonaga mkiwa na mkesha ya maombi. Na nikiwa ninamuombea usiku wa mkesha, washirika nilikuwa nao nikasema tuombee fulani apokee rehema, maana hiyo kitanda yako shetani hataki amke, nataka akufe. Tumuombee rehema. Akiwa naye hospitali amelala hivi, akasikia ameongeleshwa na sauti wazi wazi, akaambiwa apostle anakuombea, jaribu kuketi vizuri, hewa iingie. Jaribu kuketi. Akajiweka kwa kitanda hivi, akaketi. Anasema alisikia hewa inaingia, inaingia. Na sisi tunaomba kanisani. Madaktari wakija wakamuuliza what happened? Akawaambia apostle wangu aliniombea. Kupima oxygen normal na akapewa ruhusa the same day. Ni nini hii? Inaitwa mercy. Jambo lingine la muhimu sana kujua, wengine hamjazaliwa kwa misingi mizuri. Kama misingi ya kwako ingeangaliwa, wengine kwenu mlikuwa na mambo ya uchawi kule chini. Kulikuwa na watu wamefanya ushirikina. Sasa unataka kumwabudu Bwana, unataka ufanye ibada zinakubalika. Kila unahitaji ikifika hapo, ile misingi Mungu akuhurumie. Na kitu moja unapata chini ya mchungaji ni kitu inaitwa huruma. Ya kwamba sitajajiwa na dhambi za mama yangu na sitakuwa judged, sitahukumiwa kulingana na dhambi za mama yangu na baba yangu, lakini nimekuja chini ya mzazi wa kiroho na sasa nimenyenyekea kwake, nipokee rehema. Unapokea mercy, huruma za Bwana. So namba ya pili chini ya mchungaji, you receive what? Ongea na mimi, sema mercy. Na juzi nimeenda kuangalia mtu jela. Sijui wangapi mmewahi kwenda kuangalia mtu jela. Mmewahi kwenda kuangalia mtu? Kwani hamwendagi jela kuangalia watu prison? Si Yesu alisema tufanyange hivi? Hebu inua mkono kama umewahi enda jela. Hai. Watu hao wanafaa kufundishwa kupeleka kwenda jela kuangalia. Hawajaenda. Na Yesu alisema tuangalie watu jela, wale wamefungwa. So nimeenda kuangalia mtu amefungwa. Na nikapokelewa vizuri kwa heshima, ikasemekana apostle amekuja. Mtu mmoja mkubwa kwa hiyo jela akanipokea vizuri, hata akasema hata hutaenda kule, watu wanaendaga wa kawaida, kuja kwa ofisi yangu. Ni mtu ofisi yao. Nikiwa nimeketi kwa hiyo ofisi, nikaona kiti imewekwa pale kando. Hiyo kiti ilikuwa imeandikwa seat of mercy. Ate kiti cha huruma. Nikamuuliza mkubwa, hii kiti ni ya nini? Akaniambia mtu akifunguliwa na rais anaketishwa kwa hiyo kiti. Anaambiwa presidential pardon umepewa. Unaketishwa hapo, unapelekwa nyumbani, unaambiwa dhambi zako sio sisi, unafaa kuwa ndani, lakini rais amefanya nini? Nikasema wa, na kanisani tunafaa kuketishwa kwa kiti cha huruma. Na mtu yule anatuketisha pale, Mungu anasema ukiwa chini ya Baba unapokea nini? Rehema. Naombea kila mmoja hapa, pokeeni rehema. Pokea huruma za Bwana katika jina la Yesu. Naombea familia yenu, mpokee huruma za Mungu kukupitia. Kwa ajili yako Mungu asiadhibu familia yenu. Kwa ajili yako Mungu asiwapige katika family. Kwa ajili yako kuokoka, wokovu uingie kwako, uingie kwa nyumba yenu wote. Vitu zile zilikuwa zimefungiwa zisiingie, tumepata mlango uliohurumiwa. Tumepata mtu aliyehurumiwa hapa. Pokeeni rehema katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Na nitaongea hiyo kidogo maana niko na dakika 5. Niseme hivi. Mlango wa huruma ukifungwa kwako hapa duniani utateseka. Na kulingana na Ezekieli 16, Biblia inasema ambia Yerusalemu shida yake. Wakati alizaliwa hakuna mtu alimhurumia. Mlango wa huruma ulikuwa umefungwa. Mtu huwa anaangalia na jiuliza, Ezekiel 16, mlango huu ukifungwa wa huruma, the door of mercy imefungwa. Hakuna mtu, watu wote husikia kukufanyia mabaya, watu wote husikia ni kama sikupendi. Hata ukikutana na mtu anafaa kukusaidia, hawezi kukusaidia. Maana mlango wa huruma, neno la Bwana likanijia kusema, mstari wa pili, baba yako alikuwa Muamori, mama yako alikuwa ya tatu. Tunaenda sasa, tumeshuka. Mstari wa tatu useme hivi, baba yako mama yako alikuwa Muhiti, baba yako alikuwa Muamori. Endelea verse 4. Na ulipo kuhusu habari za kuzaliwa, siku ile ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa kwa chumvi hata kidogo.
So mambo yale yote akaongeleshwa hizo vitu siku yako ya kuzaliwa. Angalia mstari wa 4 ndio namalizia. Huyo mwingine inasema hivi, watano, hakuna jicho lililokuhurumia. Kwa hivyo mlango wa huruma ukifungwa, hakunanga watu wa kukusaidia. Unaishi maisha ya kuteswa na kutengwa na kila mtu. Ni kwa sababu malango ya huruma ilifungwa. Na ndio Mungu anakutuma kwa mchungaji upate huruma tena. Na ninaomba katika mkutano huu Mungu afungue mlango wa huruma. The door of mercy. Upatane na watu watakwambia nitakusaidia. Upatane na watu watakwambia ninasikia kukusaidia. Ninasikia kukutenda wema. Na mimi nilizaliwa kwetu nikajua mlango wa huruma ulikuwa umefungwa. Maana mimi nilipomaliza class 8 nikapita vizuri, sikupata mtu wa kunipeleka secondary school. Nikaenda kwa chief nikampelekea karatasi nikamwambia si unisaidie angalau nipate kuingia secondary school. Chief akaniambia hatusaidiagi watu walio na wazazi wazima, tunasaidiaga wale wako na wazazi viwete. Na wewe uko na wazazi hawana uwete. Nikaenda kwa yule anaitwa PTA chairman, yule anaongoza kikundi ya wazazi shuleni. Nilipoenda kwake akaniambia tunasaidia mtoto wa mlemavu fulani. Baba yako ni mlemavu, mama yako ni mlemavu, ondoka kwangu. Na nikiwa kijana mdogo hivyo, roho ingine ikaniingia, si ujiue. Shetani akaanza kunihubiria, watoto wote wameingia shule, ni wewe tu umeachwa huku kijiji. Na kwa hivyo, kwa hiyo hali nikaondoka nyumbani nikaenda kuajiriwa shamba boy. Miaka 2 nikasukuma shamba boy. Hii miaka ninasukuma, hata watu wale waliniajiri kule shambani walikuwa wote wananipea chakula ya mateso. Yaani chakula ninaona hii tulikula Tuesday na ninawekewa kwa meza Saturday asubuhi. Unaenda kuinukia hivi kule nyumbani, nyumbani hakuna fridge, kwa hivyo imekaa tu hapo. Unaona chakula ile mbaya ile inafaa kutupwa, ni mimi nawekewa kwa sahani. Kukula chakula fresh kwa hiyo nyumba ilikuwa gumu. Napewa chakula ile ibaki jana, mimi nilikuwa namaliza za jana, za juzi, za jana, za juzi. Naona kuna kuliwa mchele pale, lakini mimi nakula githeri ya juzi. Nikakaa kwa hiyo hali, nikatoka huko, nikaenda Nairobi, nikaanza hoki. Watu wote nakutana nao wananitesa. Nikaendelea kupenda Mungu na kukaa kwa madhabahu. Nikaendelea kutumika kwa madhabahu chini ya viongozi wa kanisa na wachungaji. Nikaenda kupenda Mungu na kupenda wachungaji wangu. Until kitu fulani nikaona imevunjika. Ilipovunjika, kuna kitu nilirealize. Kumbe Kenya ilikuwa na pesa. Ni mlango wa huruma ulikuwa umefungwa. Ni mlango wa huruma. Nikaona mpaka watu wameanza kunipatia vitu. Siku moja nilitembea mahali, watu wakanipatia, watu 7 nilikutana nao, kila mtu ananipea 100. Ninauliza Mungu, kwa nini watu wananipea pesa? Akaniambia ni mlango wa huruma nilikufungulia. Watu wakikutana na wewe. Nikakaa nikaona mpaka mtu ameniletea gari. Hey. Nikakaa nikaona mtu ameniletea shamba. Ati mtumishi wa Mungu, hii shamba ni yako. Mungu aliniambia nikupatie. Mzee fulani ananipigia simu ananiambia nimekaa kwangu. Bwana ananiambia nikuletee 100,000. Siku nyingine Mungu akaniambia leo usitoke kwa nyumba. Nimekufungulia mlango wa huruma, ukae kwa nyumba na usitoke. Sasa mimi sitaki, nakaa tu kwa nyumba. Kitu saa 2 asubuhi nikapigwa na mtu akaniambia niko Mombasa na Bwana ananiambia nikutumie pesa ziko hapa. Akanitumia pesa. Kukaa saa 5 Mungu ananiongelesha nikutumie pesa. Uko wapi mtumishi wa Bwana? Mimi niko sijui. Watu wananitumia pesa. Nashangaa kwani kulifanyika nini? Ni mlango wa huruma ulifunguliwa. Na ninaombea mtu kwa ibada hii, the door of mercy to open. Watu waache kusikia kukufanyia mabaya. Watu waache kukusikia kukutendea mabaya. Kaa vizuri na wazazi wako wa kiroho. Malango ya huruma itakufungukia. Pokeeni malango ya huruma. Kutoka siku ya leo, pokea the door of mercy. Malango ya huruma na ikufungukie katika jina la Yesu. Somebody shout hallelujah. Na ya mwisho Apostle Paul akasema, nimemaliza leo ilikuwa salamu. Apostle Paul akasema mstari huo wa 1 Timothy chapter 1 verse 2, akasema ya tatu, mwanangu halisi, amani na iwe kwako. Chini ya mababa unapokea amani. Sema amani. Na ninaombea mtu kwa ibada ipokee amani. Kitu ile kubwa unaweza kupewa hapa duniani, moja wapo ni amani. Sijui kama kuna mtu amewahi kosa amani hapa, ukakosa amani, ukafikiria usiku yote, ukafikiria mambo mabaya. Si amani inatorokanga? Imewahi kutoroka kwenu? Na chini ya mzazi wako wa kiroho, kitu ile Mungu anakupatia ni peace.
Na ndio Yesu alisema mnapoondoka mkutane na mwana wa amani, awapokee ile amani iko juu yake. Kwa hivyo kitu moja Mungu anawekaga juu ya wachungaji ni peace. Na ukitaka kujua amani inaweza toroka, anza kupigana na pastor. Kitu moja inaondolea yangu kwako ni peace. Ama najua mchungaji wenu hafanyi hivyo, pastor akuelekee kukupiga kutoka juu akupige, hata anaweza kosa kukuambia, lakini aseme behavior za huyu mtoto hazinifurahishi. Utasikia kitu moja imeanza kutoroka kwako, ni amani imekatwa. Si lazima pastor asimame hapa kukupiga, anaweza sikia kwa moyo wake vile mnapelekana, huyu mtoto ananisumbua. Ikifika hapo, kitu ya kwanza unaondolewa ni peace. Ukikaa vizuri na mchungaji, amani inakuanga kama maji, kujaa, inajaa. Na ninaomba kwa kanisa hili kuiwe kanisa la amani. Pokeeni amani kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Peace. Somebody say peace. Naomba vitu ile hufanya mtu akose amani, Mungu aziweke mbali na wewe. Na kutoka leo mpatiwe peace katika jina la Yesu. Receive peace. Pokea amani. Vitu ile inafanya watu wakose amani kama magonjwa, Mungu aweke mbali na wewe. Vitu ile inafanya mtu akose amani kama kuingia kwa madeni, nasema Mungu akutoe kwa hilo shimo katika jina la Yesu. Vitu ile inafanya watu wakose amani, mapigano nyumbani, vita, Bwana akuondolee kwa jina la Yesu. Kanisa hili nalitakia amani katika ibada hii katika jina la Yesu. Unapoinua mikono na kuombea hizi vitu tatu, pokeeni neema, pokeeni rehema, pokeeni amani katika jina la Yesu, chini ya mafuta ya Bwana, chini ya mtumishi wa Mungu. Hizi ndio vitu unaanza kutoa kwa anga yake. Unatoa neema, unatoa rehema, unatoa amani, inajaa kwa account yako. Ninaombea your spiritual account. Your spiritual account yako shall be full of peace, shall be full of grace. Nasema itajaa neema. Hiyo spiritual account itajaa rehema katika jina la Yesu. Watajaribu kukufanyia mambo mabaya, waambiwe huyu huwezi mfanyia, ameshapata rehema kwa Mungu wetu. Receive peace in the name of Jesus. Lord, I say thank you. I say thank you. Ningeomba sasa ufunge vitabu, nimemaliza mahubiri.